Hello, it's Shena again from Official Dating Assistance. Mimi ni dating assistance na pia ni life coach. Leo nataka kuongea na nyinyi kuhusiana na swala la nchi zipi ambazo ni nzuri kuswipe unapokuwa mtandaoni kwa wale ambao wanahitaji kuolewa na au kuoa wazungu. Sasa nchi hizi nitazielezea kutokana na mabara. Kuna bara la Amerika. Bara la Amerika limegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ya bara la Amerika ya Kusini na Amerika ya Kaskazini. Hawa Amerika ya Kusini ni wana shida, tena inawezekana ni zaidi hata ya nyumbani kwetu sisi. Ni wana shida nyingi sana, ni wako ambao ni wana struggles zaidi kiuchumi. Kwa ni nchi ambazo ziko nyingi nyingi huko, na utaweza kuingia hata Google na ukaziona, watakuwa wamekumentionia pale ni nchi gani ambazo zinapatikana huko. Ni nchi ambazo na zenyewe zina struggle kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Bara la kaskazini mwa Marekani ndipo utakutana na hii Marekani ambayo sisi tunaijua, eh? Marekani yenye Trump wao. Hizi ndio ambazo sisi tunazijua, unakutana na hii miji New York, sijui Texas, sijui Las Vegas. Zote hizo zinapatikana kwenye hiyo Amerika ya Kaskazini, pamoja utajumlisha na Canada mpaka huko Alaska. Kwa hivyo hizo ndo nchi ambazo mimi nitakushauri uweze, kama unahitaji kuswipe na unahitaji kuingia bara la Amerika, basi jaribu Amerika ya Kaskazini. Kwa jaribu pia kuingia Google uangalie, utizame hizo zilizoko Amerika ya Kaskazini na miji yake hiyo ikoje, basi utaelewa zaidi na utajua unapoingia kuswipe una swipe vipi. Tukija sasa kwenye bara la Ulaya. Bara la Ulaya na lenyewe pia nalo limegawanyika hivyo hivyo. Kuna Ulaya ya Magharibi na kuna Ulaya ya Mashariki. Ulaya ya Magharibi ni nchi nyingi ambazo zinakuwa zimeendelea kiuchumi, na Ulaya ya Mashariki ni hizi nchi ambazo kiuchumi zina struggle, tena kuna ambazo zina struggle zaidi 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 ya nyumbani kwetu. Kwa hivyo hizi za Ulaya Magharibi ndizo ambazo mimi nitakushauri zaidi kwamba ufocus huko kuliko hii Ulaya ya Mashariki, kwa sababu hata Ulaya Mashariki hii pia na wenyewe wanahangaika kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye hii Ulaya Magharibi kutafuta maisha kama kazi, fursa mbalimbali, pia na wenyewe wanahangaika kuzipata. Na tunakuja kwenye bara la Australia. Bara la Australia lenyewe liko lenyewe tu na miji yake iliyoko mle ndani. Kwa hivyo wana miji yao mikubwa ambayo ndo tunaijua sana na tunaisikia sana kama Sydney, Melbourne na miji mingine mingine pamoja na nchi za New Zealand. Kwa hizi ndo sehemu ambazo mimi nitakushauri kwa wewe ambaye unahitaji mwenza wa kizungu kutoka nje ya Afrika. Nitakushauri katika mabara hayo na katika mipaka hiyo ambayo nimekuelekeza hapa. I hope hii video itakuwa imekusaidia. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Asante sana.